Mtazamaji wa Njaro TV, niko na viongozi wa Dodoma Jiji, niko na mwenyekiti wa Dodoma Jiji. Hapa atajitambulisha kwa majina yake matatu na cheo chake, pia atatuambia wamejipangaje na msimu wa ligi mwaka 2023 2024, wameiombeaje dua ya kikosi kuelekea mashindano ya ligi mwaka huu. Je, wanawaambiaje mashabiki wa Dodoma Jiji, wanawaahidi nini kile ambacho wataenda kukifanya kwa msimu wa ligi ambao ni mwaka 2023 mwaka 2023 mwaka 2024. Halo, habari yako?
Safi safi, habari?
Salama kabisa. Unaitwa nani na cheo chako ni nani katika tawi la Dodoma Jiji?
Kwa majina naitwa Amiri Musa Bwangabwa, ni mwenyekiti wa Dodoma Jiji Football Club Supporters HQ, tawi la makao makuu, mimi ndo mwenyekiti. Yeah.
Na mmejipangaje msimu wa ligi mwaka 2023 2024?
Kama mlivyotoka kuona leo tulikuwa tuna dua muhimu, dua maalum kwa ajili ya kuiombea timu yetu, kuombea wachezaji, benchi la ufundi kuelekea katika msimu wa NBC Premier League 2023 2024, yani tayari kwa ajili ya mapambano.
Asante nashukuru. Sasa mnawaambiaje mashabiki wa Dodoma Jiji, wananchi wa Dodoma, mnawaahidi nini msimu wa ligi mwaka 2023 mwaka 2024? Kipi ambacho mtakifanya kikubwa ambacho ni tofauti na kile ambacho kilitokea msimu uliopita?
Kuelekea msimu mpya, kwanza napenda kuwajuza mashabiki wote wa Dodoma Jiji au wana Dodoma wote kwamba sasa hivi malengo yetu ni makubwa. Malengo yetu ya msimu huu ni makubwa, na kuelekea katika mechi yetu ya ufunguzi siku ya Jumanne dhidi ya Coastal Union, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya ushindi na tunawaomba waje uwanjani, wajitokeze kwa wingi. Tumewaandalia surprise kuelekea katika mchezo huo na tunaahidi ushindi tunaenda kuupata dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Sawa sawa. Je, kikosi kinasemaje? Mmekipanga vizuri kikosi? Je, usajili unasemaje wa hii ligi mwaka 2023 mwaka 2024?
Unajua msimu uliopita tumesuasua kwa sababu tulivunja karibia kikosi kizima tukaanza upya. Lakini this time hatukufanya vile. This time tumekimaintain kikosi chetu kikakaa kwa pamoja, kikazoea ile chemistry, na sasa hivi tumefanya maboresho ya sehemu zenye changamoto. Sio kama season iliyopita tuliua wachezaji karibia 10, tukasajili wachezaji 10 wengine, lakini sasa hivi tumeenda katika changamoto ndo tumeenda kuzifanyia utatuzi.
Asante. Je, hii mechi inayokuja wale wananchi wa Dodoma wategemee magoli mangapi? Wategemee matokeo gani? Mechi ya kwanza kabisa ya ligi wategemee nini? Unawaahidi nini?
Ushindi mkubwa, tuko nyumbani. Msimu uliopita muda kama huu tulikuwa tunaenda Liti Singida, tuitumia Liti kama uwanja wetu wa nyumbani, lakini sasa hivi tuko Jamhuri Stadium Dodoma. That means tunaenda kufanya kile kitu, tunaweza kuigeuza Jamhuri kuwa kila anayekuja lazima akae. Kwa hiyo mechi yetu ya kwanza dhidi ya Coastal tunaenda kushinda. Mimi naomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje waishangilie timu yao, waje wawape hamasa wachezaji ili waweze kujituma na tupate pointi 3 za muhimu.
Uwanja wa nyumbani hachomoki mtu, si ndio maana yake?
Uwanja wa nyumbani sasa hivi hatoki mtu. Tunarudisha ile historia ya ligi daraja la kwanza. Mtu ulikuwa ukija Jamhuri utoki.
Kwa hiyo heshima ya uwanja wa Jamhuri mnatuambia kabisa hamtoivunja, si ndio maana yake?
Ya, heshima inarudi kuanzia msimu huu 2023 2024, kwa sababu watu waligeuza hii ni shamba la bibi, wakija wanajichumia tu. Lakini sasa hivi tunaenda kuirudisha Jamhuri ile ya ligi daraja la kwanza. Ukija hapa utoki.
Asante sana, nashukuru.
Tuko pamoja mwandishi.
Naam, ni mwanzo wa msimu wa ligi mwaka 2023 mwaka 2024. Leo kulikuwepo kuna dua ya kuombea ligi mwanzoni kabisa. Na utajitambulisha kwa majina yako matatu na cheo chako katika tawi la Dodoma Jiji, na utatuambia mmejipangaje na msimu mpya mwaka 2023 mwaka 2024. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ramana askana jannata minal muslimin. Rabbana taqabbal minna inna antas samiul alim wa tub alaina ya maulana inna tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie timu yetu ya Dodoma Jiji tupate ushindi mechi zote za ligi kuu na tuwakilishe taifa, tuwakilishe mkoa wetu wa Dodoma katika mechi za kimataifa. Kwa jina letu Omari Rajabu Magomeni, mshabiki wa tawi la HQ, Dodoma Jiji HQ. Ndio tulikuwa na jambo letu la dua leo hapa kuombea viongozi, wachezaji wa timu yetu ya Dodoma Jiji ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na timu yetu endelee kufanya vizuri. Tuna mechi tarehe 15 saa 3 usiku Katika uwanja wetu wa Jamhuri hapa Machinjioni tunacheza na Coastal Union.
Je, mnatuambiaje hii hapo itakuwa ni mechi ya kwanza ya ligi ya msimu wa ligi mwaka 2023-2024, si ndio? Je, mnawaambiaje mashabiki wa Dodoma? Mnawaambiaje?
Kwanza nataka niwaambie washabiki wa mkoa wa Dodoma na vitongoji vyake, Morogoro wapi, Singida wapi, Bahi, Mpwapwa, waje kwa wingi waiangalie timu ya msimu huu. Timu ya msimu huu imekamilika. Timu ya msimu huu imekamilika. Kwanza kila kitu tuko vizuri, timu yetu wachezaji wako vizuri, usajili tumefanya mzuri chini ya kocha wetu Meles Medo, timu itafanya vizuri. Waje Juma kesho kutwa tujaze uwanja wa Jamhuri, mechi itakuwa saa 3 usiku, waje kwa wingi tujaze, uone yule mtu wa Tanga anavyopasuka. Coast ya Toboi hapa lazima apasuke.
Wategemea goli mangapi wananchi wa Dodoma?
Wale kocha anaweza kupigwa hata goli 3 kwa sababu kuna watu wachezaji wetu, wachezaji ambao tumewasajili kutoka Coast. Kuna Mtenja na Albano na Gustavo wako kwetu, wana mbinu za wanajua wale wakoje, na wametupa mbinu kuwafunga Coast. Kwa hiyo Coast hapa lazima afe tu. Na hapa sasa hivi tuna kauli mbiu machinjioni hatoki mtu. Aje nani wala nani hapa kwetu Jamhuri sasa hivi hatoki mtu.
Kwenye uwanja wa Jamhuri hakuna atakayechomoka, si ndio?
Uwanja wa Jamhuri machinjioni sasa hivi hatoki mtu.
Na usajili umelizika nao kabisa.
Usajili umelizika nao, tulipokuwa na mapengo tumeziba. Timu yetu nzuri kama tumeona tumecheza mechi ya kirafiki 4, tumefunga mechi moja tu. Zote tumeshinda. Tumefunga mechi moja, tumeshinda 2, tumedraw 1, tumefungwa 1. Kwa hiyo tuko vizuri inshallah.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.